إن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumswalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya niliyoisoma ni 24 ndani ya surati Al-Qasas, mwendelezo wa kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam. Kabla ya aya hii Allah tabaraka wa taala alizungumzia safari ya Musa alayhi salatu wasalam kutoka Misri kwenda Madian. Lakini kabla ya kufika Madian alikutana na tukio ambalo lilimpa nafasi ya kuishi katika mji wa Madian akiwa na kheri na wenyeji ambao walithamini kuja kwake mgeni yule. Allah tabaraka wa taala anasema, walamma warada maa Madian, muda alipofika sehemu ya maji ya Madian, wajada alaihi umma, alikuta sehemu hiyo kundi minan nasi la watu, yasquna, wakinyweshea wanyama wao. Wawajada min dunihim imra'ataini tadhudan, na alikuta kinyume cha hao watu na hilo kundi alikuta wanawake wawili tadhudani, wakizuilia mifugo yao kuinyweshea. Qala ma khatbukuma, Musa akawauliza wanawake wale, na jambo gani? Ni jambo gani lililowazuilia hapa? Qalata, wakasema la nasqi, kawaida yetu hatunyweshi wanyama hata yusdira ria, mpaka watakapoondoka na kumaliza wachungaji. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima, kwa hiyo hawezi yeye kuleta wanyama hapa, bali ametutuma sisi ili tujenyweshee wanyama hawa. Lakini ndio hivyo, hatuwezi kupigana vikumbo na wanaume mpaka wamalize wao kunyweshea wanyama wao, na sisi ndipo tunapoingia, ili tuondoe ile ikhtilati baina rijali wan nisai, ili tusiwe tuna mchanganyiko wa kugusana wanaume na wanawake. Musa alikuwa akitoka mbali sana mpaka kufika katika kisima hicho cha Madiani au katika maji hayo ya Madiani, lakini ubinadamu ulimchukua pamoja na kuchoka kwake, akaona kwamba hawa wanawake mpaka wamalizi wachungaji wote kunyweshea wanyama wao, hawa ni watoto wa kike na elekea wanatoka mbali, kwa nini siwasaidie? Akapata moyo wa kuwasaidia. Na siku zote tunaambiwa kwamba mwenye kumsaidia mwenzie au mwenye kumuondoleshea mwenzie uzito katika vizito vya dunia, basi Allah tabaraka wa taala atamuondolea mazito ya duniani na akhera. Kwa hiyo manabii wote walijengeka katika dhana hii, bali salafu saleh nao pia walijengeka kwenye dhana hii. Hawapendi kumuona mwenzao akipata shida wala matatizo, kwa sababu wanayakini kumsaidia mwenzao na wao watasaidiliwa na Allah hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo moyo huu ulimpata Musa, fasaqa lahuma, ndipo alipowanyweshea wanyama wao. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaondoka kuelekea kwenye kivuli.
ili apumzike. Faqala, akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mlezi, mimi nahitajia katika yale ambayo umeniteremshia mimi katika kheri, nahitajia katika ile sehemu ulioniteremsha mimi, nahitajia kheri katika sehemu hizi. Na baadhi ya mufassirina wanasema kheri aliyokuwa akihitajia Musa ni chakula. Alikuwa na njaa kubwa, kwa sababu hapo mufassirina wanaosema yeye ilimchukua siku 7 mpaka 8 kufika sehemu ile. Alitembea mpaka viatu vikawa vinaharibika njiani, anatembea pekupeku, anatembea hana chakula, anakula matunda na mboga mboga na majani njiani. Kwa hiyo alipofika pale kwenye kisima na katika lile bwawa la maji alikuwa amechoka. Lakini angalia mtu ambaye ana mashairi ya kusaidia wenziwe, hakujali kuchoka kwake. Aliona hawa wanawake hawa ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa sana, ndipo alivyolivaa jambo lile akawanyeshea wanyama wao. Alivyoonyeshea wanyama wao, Musa akiwa yuko kwenye chini ya kivuli cha mti ule akitafakari atapatapi chakula, atapatapi utulivu wa kuondoa uchovu. Wale mabinti nao wakarudi kwa mzee Shuaib ambaye ni baba yao. Kufika mzee Shuaibu alishtuka, kwa sababu si kawaida mabinti zake kuja mapema anapowatuma kazi ile. Haya, ni vipi leo? Asema leo tumekutana na mtu si wa kawaida. Alipotuona tuko pembezoni, wanaume wakinyweshea wanyama wao, alitufuata kutuoji, tukamwelezea sisi kwamba hatupendi tukio hili la kuja hapa kupigana vikumbo na wanaume, lakini tutafanyaje hali ya kuwa baba yetu ni mtu mzima, hawezi kuja sehemu hii. Kwa hiyo tukamweleza kwamba dharura ndio imetutoa sisi wanawake majumbani mpaka kuja kwenye sehemu kama hii. Asema yule bwana alituonea huruma, yeye akavaa jambo lile kama la kwake, akawanyoshea wanyama wetu, ndiyo maana baba yetu watuona leo tumerudi mapema. Mzee Shuaibu haraka akasema, huyo kijana nataka nikutane naye, kijana huyo nataka nikutane naye. Angalia wazee wenye hikma, kashajua hapo kuna jambo watu wajui, wewe watoka unakotoka huko, lakini umewasaidia. Huyo nataka nimuone haraka, huyo kijana huyo naweza nikampa kazi yangu akaifanya vizuri. Ndipo alipotumwa mmoja wa binti wale wawili aende amfuate yule kijana aliyofanya kazi njema ile, ili aje akutane uso kwa uso na baba yao. Allah anasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, basi akamjia mmoja wa binti wale, akamjia Musa, tamshi ala istihya, ay tajiu ala istihya wa tamshi wa tarji ala istihya. Akamjia Musa hali ya kuwa anaona haya, mwendo wake wa kuona haya, sio mwendo ule wa vishankupe, mtu amjui ataanza kumwangalia utosini mpaka kavaa vipi. Dada huyu alikuwa ana malamihi yote ya almu'mina, almar'atu almu'mina, mwanamke mu'mini, hampigi jicho mwanamme la kummaliza, kamwangalia juu mpaka chini mpaka kavaja. Tamshi ala istihya. Mzee Shuaibu na watoto wake, mabinti wake, nao pia aliwalea katika misingi ya dini. Alhayau min aliman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkishamuona mtu ana haya, basi huyo mshuhudilieni imani, ana imani huyo. Maana yale yasiyokuwa na haya maana nyingi hawana imani. Sasa wewe mwanamke, tumelewana, Allah amekupa mwili mzuri, baada ya hapo Allah akakupa wazazi wenye busara, lakini watembeaje wewe na taiti imenata kwenye mwili wako?
Watembeaje kifua chaonekana, makwapa yaonekana, shingo yaonekana, kitovu chaonekana. Sasa huyu kisa aitwa Fatuma, tumwambie ana imani, huyu ni mu'min. Alhayau min aliman. Ukimwona mtu yoyote, awe ni mwanamume mwanamke, anafanya mambo yenye kusifu kwamba hana haya, basi huyo mjue hana imani. Na wanaume nao ni hivyo hivyo. Dume zima, Allah amekupa kiwiliwili cha uwanamume, Allah amekupa sauti ya uwanamume, lakini waacha mapambo yote, wenda toboa sikio, weka kipuli. Ni wazi wewe una imani. Alhayau min aliman. Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akajiwa Musa na mmoja wa binti wale hali ya kutembea akiwa na haya. Qalat, binti yule alipofika akasema, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika ya baba yangu anakuhitaji ili akakulipe malipo ya yale uliotunyeshea wanyama wetu. Baba yetu hataki juhudi zako zipotee hivi hivi, ataka na yeye akakulipe ujira wa yale uliyoyafanya katika kutunyeshea wanyama wetu. Tumeelewana eh? Angalia unapomsaidia mtu, tumeelewana, bila ya kumjua au kumjua. Maana sisi wengi twasaidiana kwa kujuana, bali weza huyo huyo unamjua pia usimsaidie ukiwa wewe na yeye, wataka umsaidie ili watu wote waone kwamba fulani leo kasaidiwa na fulani. Kuna watu ukiwataka msaada ukiwa wewe na yeye hakupi. Lakini haya, ngojee hapa mmeswali Ijumaa mfano, mfuate, mzee fulani bwana, samahani bwana, nina shida ya shilingi 2000. Hamna neno bwana. Maana ataka watu wote waone kwamba atoa. Sasa kutoa na kusaidia kuna faida kubwa ya kumsaidia mtu, kwa sababu sote sisi ni wahitaji, hakuna mkamilifu. Utakapomsaidia mwenzio, Allah naye ataleta kukusaidia wewe. Musa ana njaa, amechoka, lakini aliwasaidia hao bila kuhitaji matarajio yote. Lakini angalia, atumiwa wajumbe kwamba aitwa akalipwe. Inna abi yad'uka liyajziyaka, hakika baba yangu anakuhitaji na kukuita akakulipe ajira, malipo ma ya yale ambayo sakaita lana, umetunyweshea wanyama wetu. Musa akasema, hii ndio ile dua niliyosema, hii si ndio majibu ya yale dua niliyosema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, e Mola wangu mimi nahitaji kheri sana katika hapo uliponiteremsha, nahitaji nipate kheri hapo uliponiweka, maana hapa nina njaa, hapa nimechoka, sina utulivu, nahitaji kheri sana. Si ndio majibu yenyewe haya, mkono kwa mkono. Allah tabaraka wa taala anamlipa, anamuitikia Musa alayhi salatu wassalam. Basi alivyoambiwa hivyo Musa alayhi salatu wassalam akakata shauri aondoke na yule binti. Lakini mufassirun wanasema katika safari zao Musa alikataa kuwa nyuma ya yule binti. Musa alikataa kuwa nyuma ya yule binti, akalazimisha lazima awe mbele ya yule binti, pamoja na njia haijui, maana hajui binti kwao ni wapi, lakini akwambia niache mimi nikae mbele, wewe kazi yako kuniambia pinda kulia, nyoosha moja kwa moja, twende kushoto. Mwajua sababu nini? Kuogopa fitna. Asante. Sheitani ana kawaida, ukimwachia upenyo sheitani atautumia upenyo. Fursa kwa sheitani, ukimwachia fursa tu ataitumia. Unapomweka mbele yule, basi katika ulimwengu huu utadhania hujawahi kukutana na mwanamke mrembo kama yule. Hata we vipi, sheitani atampamba mwendo wake, Utakuwa wewe moyoni wapitisha kwamba mwanamke huyu atembea vizuri, atampamba umbile lake, utasema mwanamke huyu mashaallah mwili wake umekaa vizuri, atampamba kila aina. Lakini lengo nini? Lengo ni kukuingiza kwenye fitna shaitani. Saddu lidharia, kuziba mnyanya hiyo. Ndiyo maana Musa akamwambia niache mimi nikae mbele, wewe huko utaniambia kwamba twende huku twende huku. Kumbe lile nalo pia lilikuwa ni somo ambalo Musa lilimuinua daraja huko anakokwenda, kama ambavyo tutaona. Man taraka shay'an lillahi awadhahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah humpa badali yake lililokuwa bora zaidi. Yeye hakutaka fitna, lakini angalia yule binti alivyotembea naye, alivyokwenda msifia na kumpa tazkia nzuri kwa baba yake. Ile ile njiani tu, ile ilikuwa mmoja katika tazkia ya kumwinua daraja Musa kupata mke huko anakokwenda. Lau vijana wa leo mwambie Mariam, hebu mpeleke kule kwangu magaoni kule, kama watapanda kwenye haisi basi atataka kae naye hapo kwa hapo, na wakiteremka atajifanya kama vaa socks vizuri ili aachwe nyuma, aanze kutafsiri huko nyuma. Lakini haya yote ni mitego ya sheitani ambayo anawatega wanadamu. Allah anasema falamma jaahu, muda alipomfikia baba mtu, waqassa alaihi alqasas, na akamsimulia kisa chote kwamba mimi natokea Misri na nimekimbia kule kwa sababu nilimuua Kibti na sikukusudia kumuua, nilifanya kuamua tu kupeleka mkono hivi ukampata akaanguka, ndipo nikaekewa wanted kwamba natafutwa mimi lazima niuawe. Falamma jaahu, muda alipokuja kule alikoitwa kwa yule aliyomuita, waqassa alaihi alqasas, na akamsimulia simulizi yote. Qala, mzee akasema, la takhaf, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, umeokoka, umesalimika na watu madhalim, umeshasalimika, ushaingia kwenye mikono ya usalama hapa. Hakuna dhalimu atakayeingia kwenye mamlaka hii. Hii mamlaka yote ni ya kwangu. Najauta min alqaumi adh-dhalimin. Ni kama mfano mtu akimbie Kenya aingie kwenye mipaka ya Tanzania, au afanye jambo Tanzania ingie Kenya. Kwa hiyo akiingia sehemu moja wapo anakuwa yuko salama tena, yale ya kufuatiliwa sio sana kama angelibaki kule kwenye sehemu yake. Kwa hiyo Musa akapewa kwanza moja ya faida kubwa ya kufika kwa mzee Shuaib ni kutulizwa moyo wake kwamba yale yaliyopita yote huko nyuma usiyafikirie, hapa uko kwenye mikono salama. Najauta minal qaumi adh-dhalimina, umeshasalimika na mikono ya watu madhalim, hawawezi kukukamata wala kukufanya chochote hapa. Hilo la kwanza na ndiyo kubwa, kwa sababu Musa hakuwa na utulivu tena tokea atoke zake Misri njiani, hakuwa na utulivu kwamba huenda nafuatiliwa, lakini alipopewa bishara hii akapata utulivu wa moyo wake kutulia. Qalat ihdahuma, akasema mmoja wao, ya abati, katika wale mabinti, akasema mmoja wao katika wale mabinti, ya abati istajiruhu, ewe baba yangu kipenzi, istajiruhu, mpe mwajiri, mpe kazi huyu ya kutumika. Tumeelewana eh? Ai istajiruhu lira'i aghnamina, mwajiri huyu, mtumikisha huyu kutuchungia mbuzi zetu, na vile vile atatunyweshea mbuzi zetu na wanyama wetu. Inna khaira man istajarta, kwa sababu mbora wa yule ambaye unampa kazi, alqawiyu alamin, ni yule mwenye nguvu na alikuwa mwaminifu. Na huyu sifa mbili zote hizi anazo. Kwanza ni alqawiyu alamin. Qalat ihdahuma, kasema mmoja wa binti wale, Ya abati, e babangu kipenzi, istajiruhu, mpe kazi huyu, mtumikishe huyu. Inna khaira man istajarta, hakika mbora wa yule ambaye unampa kazi, alqawiyu, ni yule mwenye nguvu, alamin. Alqawiyu hapo ilipo ndo ismu, ndio khabaru inna, tumeelewana eh? Inna khaira man istajarta alqawiyu, khabaru inna, tumeelewana eh? Alaminu ni naati ala alqawiy. Mbora wa yule unaompa kazi ni yule mwenye nguvu na mwaminifu. Na huyu binti akiyazungumza haya, aliyazungumza akiwa na ushahidi, kwa sababu mufassirin wanasema Musa wakati yuko kwenye sehemu ile ya kunyweshea wanyama, msongamano ulikuwa mkubwa, lakini pembezoni palikuwa na jiwe ambalo watu wengi wanakwepa sehemu ile kwa sababu hawatoweza kunyweshea, kwa sababu kuna ukingo wa lile jiwe. Musa alipoona atacheleweshwa, ndipo alipopandisha pifia zake zile na nguvu zake, akalibingirisha lile jiwe, akapata sehemu ya kunyweshea wale wanyama. Yule binti akiwa anayaona, na siku zote wanaonyweshea pale hawapawezi kusukuma. Yanasemekana kwamba watu 10 hawawezi kulisukuma jiwe lile, lakini Musa aliweza kulisukuma na kunyweshea wanyama wale. Na Al-Amin, mwaminifu, sifa hii kaipata wapi yule binti kwamba Musa ni Al-Amin na yeye hamjui, wamekutana tu, kaipata wapi? Naam.
Alipata pale alipokuwa anatoka kwenye ile kumpeleka kutoka kule kwenye kisima aliponyesheleza mpaka kwa baba yake pale katikati pale, ndio akajua huyu ni mwaminifu, maana hakufanya chochote.
Wala kutaka kumzungumzisha chochote wala kumweka mbele ili amtafsiri. Tuelewana, asante. Al-Amin, yule dada alimjua Musa ni mwaminifu kwa sababu ile safari yao fupi waliokuwa wakitembea, Musa alikataa kata kata kukaa nyuma, yule dada kuwa mbele. Ile peke yake linaonyesha kwamba huyu mtu si wa kawaida. Lakini vile vile hakukuwa na mazungumzo ya kupimana imani mule njiani. Yeye aenda tu, ambiwa twende huku, aenda mpaka umefika nyumbani. Kwa hiyo anamwambia baba kwamba inna khaira man istajarta alqawiyyu, mbora wa yule ambaye utampa kazi ni mwenye nguvu. Huyu ana nguvu, nimeshuhudia kule jijiwe akilibiringisha. Al-aminu, lakini ni mwaminifu kwa sababu amana yake nimeishuhudia kwa macho njiani. Ni ghalib kwa mijidume kuwa na uaminifu kama hivi, ila marahima rabbi, ni wachache tu, lakini mingi hasa katika ulimwengu wa leo ni mijitu itakuwa dada, mko wangapi uko nyumbani, kwani wewe ni wangapi sijui kuzaliwa, huyo aliyokuwa huko ni mkubwa, wewe ni mdogo, si uenda huko huko, maneno yote wamaliza njiani ya nini? Na wewe waenda huko kwa mzee. Taanza kuuliza uliza mpaka akifika kwa baba, nyumba nzima haijua ilivyo, mpaka milango yake haijua. Lakini Musa hakuwa hivyo. Musa yeye angalia lile la kuitwa kwamba ameitwa anaenda. Na sifa mbili hizi wanazuoni wanasema ndio sifa ambazo mtu atakiwa umpe kazi mtu awe na nguvu mtu, alafu awe na nini? Awe na amana. Leo watu wengi wanaopewa majukumu ya watu basi wanakosa moja katika sifa hizi, kwa sababu msimamizi yoyote mwenye nguvu na amana, mwaminifu, basi kwenye kazi hiyo lazima ufanisi utapatikana. Leo sehemu za biashara, sehemu za kazi zimekuwa hazina ufanisi kwa sababu watu wamekosa moja katika sifa hii, hasa hasa uaminifu. Tumeona wangapi ambao wamechanga kufanya biashara kwa pamoja, lakini mmoja anamhini mwenziwe, hawezi kuwa na ufanisi kwenye biashara hiyo. Tunaona wangapi wamepewa majukumu wasimamie, lakini hakuna uaminifu, hakuna maendeleo kwenye majukumu hayo. Lakini Allah tabaraka wa taala anataja mfanyakazi kwamba awe na sifa kuu mbili hizi: alquwa, awe na nguvu, alafu awe na al-amana.
Hasa hasa kwenye majumba. Hasa hasa kwenye majumba. Tutaona hapa mzee Shuaibu namna gani na yeye ataona malami ya Musa katika kuwa ni mwaminifu. Majumbani humu tunaweka watu wafanyakazi wa ndani bila kuwajua amana zao ni zipi, ikawa wanatuchezelea mabinti zetu, madada zetu, wengine wanafika mbali mpaka kuchezea wake zetu. Lazima vitu hivi unapompa mtu kazi, hasa nyumbani kwako, basi sifa hizi awe nazo, alquwa wal amana. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mbora wa yule utakaompa kazi au utakaomfanyia mfanyakazi, alqawiyyu ni yule mwenye nguvu, alamin na mwenye uaminifu. Mzee Shuaib baada ya kuyasikia hayo akamwangalia yule bwana mwenyewe anayosifiwa, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini. Mzee akaona fursa ndo hii hii hapa, akamwambia mimi nataka nikuozeshe mmoja wa hawa binti zangu. Tumeelewana eh? Mimi nataka nikuozeshe mmoja wa hawa binti zangu. Wajua kwa nini mzee Shuaibu amekimbilia kwenye kumwozesha? Naam, nani anaweza akatuambia? Naam.
Sababu akimuozesha ndio atakuwa na uchungu na kile anachokifanya. Kama ni kuchunga atachunga vizuri zaidi, kama ni kazi atakayopewa ataifanya vizuri zaidi, kwa sababu atakuwa anaona kama hii ni mali na mimi nahusika katika mali hii.
Asante. Muhawala tayyiba, kwamba yale atakayopewa majukumu ataona ni ya kwetu sote hapa, ya baba mkwe wangu na mimi pia ni sehemu katika yeye. Naam, mwingine nani? Mumtaz. Kwa nini mzee alichagua haraka haraka kumuozesha? Naam.
Mzee Shuaibu aligundua pia vile vile kwamba katika wale mabinti zake, hasa yule aliyemsifu, pia vile vile aligundua kwamba mtoto wangu pia huyu mume kampenda, kutokana na zile sifa ambazo amemsifia.
Asante. Mzee alijua pia kwamba huyu binti yangu kashaanguka kwa huyu jamaa, yani kashampenda huyu jamaa. Kwa hiyo akaona malizie tu kumwozesha. Muhawala tayyiba. Mwingine naam. Mashehe tumizeni vichwa kidogo. Naam.
Sherehe kule watu wa Kongo.
Nitakuja.
Sasa uadilifu hapo ndio mzee kaenda nao. Uadilifu. Uadilifu sana.
Mzee ana uadilifu
Uadilifu alikuwa nao Musa.
wa vipi? Kumwozesha mtoto ni uadilifu?
Kwa sababu kutokana na picha aliyopewa.
Picha aliyopewa. Asante. Naam, shekhe
Kwa sababu hakuwa na mtoto mwingine yote, hakuwa na mtoto wa kiume, alikuwa mtoto wake ni wa kike.
hakuwa na mtoto wa kiume.
Kwa hiyo akaona kwamba
Kwa hiyo alitaka pale apate mtu ambaye mumtaz, muhawala tayyiba. Mwingine yupo atazidi. Wazee leo wamekuja juu sana. Naam.
Nabii Shuaibu alikuwa nabii.
Nabii Shuaib alikuwa ni nabii.
Alikuwa nabii na alikuwa anajua kwamba yule Musa ni nani.
Naam.
Sasa kwa maelezo ya utulivu wote aliopata, akaona ampe pia utulivu ili awe na mtume.
Kwani mtume ajua ghaibu?
Naam.
Mtume anajua ghaibu? Kwamba Shuaibu alijua kwamba Musa ni mtume. Wakati huo Musa hajapewa utume. Musa baada ya miaka 10 hapo mbeleni ndio atapewa utume. Hapo ilikuwa bado hajakuwa mtume Musa. Na watakaosema Shuaibu anajua ghaibu kwamba atapewa utume.
Ustadhi ya mwisho, mimi nasema kwamba aliogopea fitna itakayotokea baadaye, baada ya kuwa atachunga yule au atafanya ile
Ahsant, mumtaz. Mumtaz. Na hapa pana somo twalipata. Yule mzee pale nyumbani ana binti zake wawili, tayari wameshakuwa tamamu. Alafu kumekuja jibarobaro pale, laja pale lipewe kazi nalo liwe pale pale, lala la shiba pale nyumbani. Baba atalala kwake, watoto mabinti watalala kwao, na mfanyakazi naye atalala. Wewe wafikiri patatokea nini hapo? Wewe wafikiri patatokea? Na hapa ndio wazazi wengi wanapokosea.
Mtu ampa kazi barobaro kwenye nyumba yake na aliko humo humo na mabinti wake humo humo. Tumeelewana eh? Wewe wajijengea fitina mwenyewe na binti zako mule nyumbani. Kama huwezi kumuozesha huyu, basi asiwe na ukaribu na pale nyumbani kabisa na familia yako, kwa sababu sheitani ana mtihani mkubwa, ana ushawishi wa hali ya juu. Kwa hiyo mzee Shuaibu la kwanza aliogopea kwamba huyu nitampa kazi hapa afanye, lakini mimi na binti zangu hapa wawili, huyu simjui atokea wapi, nimesifiwa, lakini mwanadamu huyu na hawa tayari wameshakamilika, paweza pakatokea fitina. Ngojea ili nimfunge vizuri huyu, mimi mwenyewe nikilala usiku nisiwe na wasiwasi chumbani mwangu, ngoja nimpe jiko hapa hapa huyu. Akampa jiko. Hapa tunajifunza karibia mambo mengi. Jambo jingine tunalojifunza hapa, mawalii kuwatafutia mabinti zao waume sahihi. Waarabu wana usemi, wanasema ukhtubu libnatik wala takhtubu libnika, mposee binti yako wala usimposee kijana wako. Alokuwa na haki zaidi ya kuposewa na baba ni binti. Ghalib mabinti wanaolewa wakiwa wadogo, hawafahamu, hawajui mambo ya ndoa, hawajui maisha, hawajui kuchagua yupi yuko katika kheri. Yeye akimwona mtu kachomekea tu msafi msafi, basi amtaka huyo huyo. Awe usafi huo kwenye dini anao pia usafi, au kwenye dini ni sifuri, madamu yeye akipita akachomekea, kaka yule mimi nampenda bwana, mwendo wake kweli, basi ndio hilo hilo tu. Wampendea nini? Nampenda tu ile shati lake anavyochomekea, kwa ule udogo wake na ufinyu wa maarifa yake. Sasa wewe baba wakubali siku zote uletewe waume, uletewe wachumba na binti yako, atakuletea watu wasiokuwa sahihi. Kwani washindwa kumfuata shekhe? Shekhe, nataka umuoe binti yangu kwa sababu nakuona shekhe, alhamdulillah, Allah, najua huna chochote, lakini mimi nina binti kule, njoo umwangalie shekhe. Au kijana mwema mutaabid, wamuona siku zote katika ibada, kijana, hebu njoo. Wewe utaoa lini? Saa nyingine waweza kawa washindwa kumface kumwambia mtu muoe binti yangu, sijui umeelewa eh? Ukatumia kinaya. Wewe kijana, nakuona mstaarabu, mashaallah, mtu wa ibada, hapa mtaani watu wote wakusifu wewe, tabia zako njema, lakini una tatizo moja wewe utaoa lini? Wajua watoto wa kike wakutamani wewe hapa mtaani. Mzee, wajua sijui nini. Wewe hebu niambie mimi wakufu nini? Hebu niambie mimi kama mzee wako. Wamvuta vuta wamvuta vuta mpaka wamtumbukiza kwako. Lakini angalia mabinti wanavyoleta wachumba. Angalia ndoa leo zinavyokuwa katika majumba yetu. Ndoa zimekuwa za vifurushi. Miaka miwili, mmoja na nusu, kifurushi kimekwisha, kila mmoja kaenda kwao. Mabinti wadogo dogo wameachwa. Bali mabinti wadogo dogo wasia na vyuo viwili vitatu, kwa sababu kaondoka hapa kapanda gari hii, ikimshusha kule mbele kashika yule mwingine. Ye kazi yake kuchukua watu wasiokuwa sahihi, kwa sababu nyinyi mawalii mmeacha kazi yenu ya kuwakuchumbia mabinti zenu, kuwatafutia wachumba mabinti zenu, kwa sababu mnanongwa, mwataka watu walioajiriwa serikalini eti. Sio mbaya, lakini awe na dini, awe na utulivu, kama vile alivyosema Hasan al-Basri alipoulizwa kwamba mawalii waozeshe wapi, waume gani mabinti zao, akasema mawalii wawaozeshe watu wema, kwa sababu akimpenda atamtukuza na kumkirimu, akiwa hana raghba naye basi atamheshimu, hatomfanyia vituko vya kumuondolea ubinadamu wake na utu wake. Lakini leo majumba yetu yamejaa tamaa.
Mchumba kitu cha kwanza kuulizwa, hayo mchumba unamleta binti yetu afanya kazi wapi? Afanya kazi saruji huyo.
Mwalimu wa chuoni.
Nitakuja huko. Afanya kazi saruji, lakini mama naona nswali istikhara kwanza. Istikhara ya nini? Utachelewa. Mtu tayari huyo, istikhara za nini? Kwa sababu afanya kazi ajulikana na pesa. Lakini kenda shekhe na kijikofia chake au mwalimu wa madrasa, sasa hebu swali istikhara kwanza uone Mungu atakuelekeza wapi. Yaani istikhara zimekuwa wale wasiojimudu wale ndio istikhara za swaliwa. Ambapo hebu umeonaje labda siku mbili hizi kwenye istikhara yako? Mimi nimeona kama yani kama nimeota kitu fulani hivi. Hebu swali tena, yaonekana huyu si mtu wa kheri huyu. Kwa sababu umeenda pale au watu wanakujua ni tia mchuzi pangu pakavu, huna mbele huna nyuma, watu wapiga piga kona. Lakini wallahi hakuna jambo bora kwa binti wa Kiislamu kama kupata mume mwenye dini, na hakuna jambo bora kwa kijana wa Kiislamu kama kupata binti mwenye dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa irdahu fazawijuhu, akiwajia mtu kuposa mabinti zenu ambaye mwamridhia dini yake na heshima yake, muozesheni haraka huyo, msipofanya hivyo mtapata fitna. Na kule kwa mwanamke nako akasema fadhfar bidhati dini tarbati yadak, chagua mwanamke mwenye dini ili ubarikiwe mikono yako. Kwa hiyo dini ndio kigezo. Maisha haya ni siri ya Mungu, enyi mawalii. Maisha ni siri ya Mungu, hakuna anojua kesho yake. Tajiri aweza akafilisika kesho na masikini aweza akatajirika kesho. Ni siri ya Mungu. Sisi wakati tuenukia hapa mjini kulikuwa watu wana magari wasifiwa, wana magari, na kuna watu humu walikuwa wasifiwa ukanjanje, tia mchuzi pangu pakavu. Leo ni aksi yake. Wale waliokuwa wakisifiwa na magari na utajiri leo ni hohe hai. Mtu avaa kanda mbili, upande huu nyekundu, upande huu ya bluu. Na ukiambua mwanzo alikuwa na magari ya kuchukua abiria kutoka hapa kupeleka Dar es Salaam, ukiambua ndo huyu utakataa. Na wale waliokuwa ni hoi hai, maisha yao yanaenda. Kwa hiyo kesho yako iko kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Tuwaozeshe mabinti zetu kwa kutumia kigezo kikubwa cha dini. Riziki iko kwenye milki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo waposeeni mabinti zenu, waposeeni vijana. Mashallah, mpaka kijana kwenda oa, wengi wanakuwa ufahamu kidogo umepanda panda kidogo, anaweza sio wote, lakini wengi anajua kwamba hapa pana hivi na hivi. Lakini vile vile yeye ni mwanamme, yeye ni mwanamme. Kesho aweza kaona hapa nimeingizwa cha kike kama Waswahili wanavyosema, ngoja nimwandike talaka ni zake, maana namwambia aswali hataki, namwambia afanya hivi hataki katika kheri, mimi nitakakaje na mke huyu? Amwandikia talaka enda zake. Lakini mwanamke mpaka kujajibabadua, mashahidi nye, mwanamke mpaka kujajibabadua. Na sasa hivi kuna watu wengine wanajifanya kuslimu kwa lengo la kuja kuwadanganya, alafu kuacha pia ni ngumu. Afika huko hana ibada na nini, kumbe alislimu uongo tu. Mpaka mwanamke kujajibabadua kwenye ndoa, waambiwa njooni kesho tuisikize kesi yenu, njooni hivi sijui fanye hivi, bado yuko kwenye makucha, jamaa hataki kuacha. Ndio maana tukasema waposeeni binti zenu, waposeeni. Kwani kuna tatizo gani? Si anza maisha na riziki, na Allah yuko hai. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, Allah hafi, atawaruzuku. Wa in yakunu fuqaraa yughnihimullah wallahu wasi'un alim, wakiwa mafukara Allah atawakunjulia riziki zao. Ndio pale Umar aliposema utlubul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kwenye ndoa, mkiwa mafukara Allah atawafungulia. Kwa hiyo Shuaibu alivyoona sifa hizi, kuwa wal amana, akasema hapa hapa sipotezi fursa.
Si kwamba mzee Shuaibu katika mji wake ilikuwa hakuna barobaro wala hakuna wanamume, tumeelewana eh? Lakini yaonekana labda ilikuwa sifa hizi hajazipata, alipoziona kwa Musa haraka akamwambia hapa hapa. Sasa angalia, huyo anamuozesha ala wapi? Huyo alimuozesha ala wapi? Ala wapi? Ala kwa nani? Ala kwa mkwewe. Sasa kwani wewe kumlisha mkweo anakustiria binti yako, wewe una tatizo gani na uwezo unao? Waona uchungu nini? Shuaibu amlisha mwanawe na amlisha na mkwewe. Maana Musa kaja hata nguo za kubadilisha hana, hata champali hana, vitu vyote kapata hapo hapo kwa mkwewe. Wewe Mungu kajalia kakufungulia riziki pana, una maji nyumba, una usafiri, una akaunti ya mapesa. Kwa nini uchukui bwana mmoja mutaabid ukasema wewe nisitirie huyu mwanangu kwa sababu najua wajukuu zangu watazaliwa hapa watakuwa ni watu wa kheri? Pesa zako ukawa wazitoa pale kwenye stara ya mwanao, lakini wataka mwanao aolewe hapa apelekwe huko mbali kwa mtu usomjua. Wewe kazi yako kupigiwa simu tu, baba huyu jamaa na siku ya nne haja sijamuona hapa ndani. Alafu pia kuna siku alikuja huyu mtu kumbe anywa pombe. Ndio unachotaka hicho. Kumbe ungekuwa na mkweo hapa hapa, wewe utakaa na mwenzio nyumba ile kule, au wewe tafuta sehemu upangishe, usiku ukikuwa makodi njoo kwangu, usipate tabu baba. Basi binti yako astirika, na Allah atawafungulia wale na wataenda vizuri, kwa sababu wajua kuna baba anatufuatilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuigizeni haya aliyoyafanya mzee Shuaibu. Tukiyafanya hivyo, basi jamii yetu na binti zetu watastirika. Lakini kwamba twaletewa jitu tu limekuja limeekti siku hiyo limevaa bagalashia, ile bagalashia kama imetundikwa kwenye siki la mkorosho, maana ndio siku ya kwanza kuvaliwa. Eti aje na bagalashia ile aonekana na yeye pia yumo yumo. Huyu pia vaa bagalashia, mbona imemwefia hivi huyu? Haya baba kule kukaa pia akakuogopa ogopa, wajua huyu kaekti tu hii kanzu yavaliwa hapa, basi tuwachagulie wachumba mabinti zetu. Qala inni naam
Haya maneno amesema udkhulu nikahi, amesema Sayyidina Umar bin Khattab.
naam naam naam. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini. Mzee akamwambia mimi nataka nikuozeshe mmoja wa binti zangu hawa, asukhra au al-kubra, huyu mdogo au huyu mkubwa. Ala an ta'jurani thamania hijaj, juu ya kunitumikia mimi miaka 8. Hijaj jamu hijja, wa hijja yati bimaana as-sana. Yaqulu ahadu alqailin ayyamu i'radhihi fi tuli, tumeelewana, wa ayyamu i'radhuhu fi tuli kalhijaj. Asema ayyamu iqbaluhu fi alqisari kalyawmi wa yawmu i'radhuhu fi tuli kalhijaj. Nadhania ni Abu Tamami huyo. Wa yawmu iqdamuhu kalyawmi fi qisari, siku ya kuwa naye mimi huyu mahbuba wangu, siku ninapokuwa naye mimi, siku naiona fupi, naiona kama mwaka, nauona mfupi, nauona kama siku moja. Wa yauma iradhuhu fi tuli kalhijaj, lakini siku anapokuwa yuko mbali na mimi, basi siku moja naiona kama mwaka mzima. Nikiwa naye mwaka nauona kama siku moja, na akiwa mbali siku naiona kama mwaka mmoja. Tuelewana eh? Kwa hiyo hijaj ni jamu ya nini? Ya hija wa huwa sana. Ala an ta'jurani thamani ya hijaj, juu ya kunitumikia mimi miaka 8. Maana nakuozesha binti yangu huyu, na wewe utanitumikia hapa miaka 8, kuwa ndio malipo ya huyu mtoto, ndio mahari yake huyu binti.
Ay bisharti an takuna ajiran li 8 sinin, kwa sharti unitumikie uwe ni mfanyakazi wangu kwa miaka 8. Tar'a fiha ghanami, ndani ya miaka 8 hiyo ukinichungia wanyama wangu. Fa in atmamta ashran fa min indika, utakapokamilisha miaka 10 hayo ni ya kwako wewe sasa, hiyo ni khiari wewe yako wewe sasa. Mimi nataka mingapi? 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, utakapokamilisha miaka 10 fa min indika, hiyo ni khiari yako, hayo ni ya kwako wewe. Wama uridu an ashuqa alaika, na wala mimi sitaki kukutia uzito wewe.
Sasa hapo kidogo kuna swali.
Naam. Naam.
Je, kama mfano ndo umemuozesha binti yako hivyo, nataka bwana unifanyie kazi fulani kwa mwaka mmoja, hii ndio mahari. Alafu ikatokea yule binti, yani ile kazi haijatimia, ule mwaka haujatimia, alafu ndoa ikavunjika. Je, yule atahesabika hakumpa mahari au hapa uko vipi hapa?
Mahari ni haki ya mwanamke. Haya yalikuwa ni wakati wa Shuaibu, tumeelewana eh? Lakini kwa wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahari ni haki ya nani?
Kwa haya sasa hivi hayapo haya.
Sasa kwani wewe unaolewa ndio unampa kazi? Yule anaolewa ndio atakiwa achukue mahari yale, au ayatoe aseme mimi nampa baba yangu.
Haya.
Sijui tumeelewana? Bitibi nafsiha, kwa yeye mwenyewe kutaka, sio kulazimishwa kama wanavyofanya watu. Bwana umekuja hapa kilemba cha baba, sijui mkaja wa mama kiasi fulani na mahari, alafu vyote hivyo wazee watia tumboni. Mahari ni haki ya mwanamke anaolewa, tumeelewana eh? Yeye mwenyewe ndiyo mwenye haki hiyo. Sasa na khiari kuwapa wazazi wake au kula yeye, lakini asilazimishwe, ni haki yake. Kwa hiyo yule ambaye itakuwa amebakisha mahari alafu aka sisi anatokea mtu tuwaozesha ndoa au muambiwa mahari waliokubaliana, tumeelewana eh?
Adaiwa.
Watu wanakwenda kaa huko mpaka kabla ya kulipwa mahari, watu wanapigana ngumi huko, watu wanaachana, tumeelewana eh? Yule anaachwa na kupewa mahari yake na yule mume anaenda kwengine, tumeelewana. Kwa hiyo bado lile ni deni, ile bado ni deni, na mtu akifa deni na lile jambo, basi watu wake wasimamie kulilipa, tumeelewana eh? Haimwepuki deni ile kama madeni mengine. Si kwamba baada ya kuachana basi useme kwamba tumeshaachana, wandai nini tena? Hiyo itakuwa ni kosa katika sheria. Wama uridu an ashuka alaika, mzee anamwambia mkwewe, na wala mimi sitaki kukutia uzito. Ay wama uridu an uqi'aka fil mashaqqa biishtirati al-ashri, sitaki kukutia kwenye uzito kwa kulazimisha lazima ufike miaka 10. Utaangalia mwenyewe miaka 8 nilikwambia, au ukitaka 10. Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta mimi insha Allah ni katika waliowema. Qala dhalika baini wa bainaka, akasema Musa, dhalika baini wa bainaka, hayo ni kati yangu mimi na wewe mzee. Ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya, wowote katika mida miwili hiyo nitakaomaliza, fala udwana alayya, hakuna ubaya juu yangu. Tumeelewana? Yoyote katika mida miwili hiyo, iwe ni miaka 8 au miaka mingapi, au iwe miaka 10. Ayyamal ajalaini, yoyote katika mmoja wa miaka miwili hiyo, qadaitu, nitakaomaliza, fala udwana alayya, au nitakaotumikia, fala udwana alayya, basi hakutokuwa na ubaya juu yangu. Wallahu ala ma naqulu wakil, na Allah yeye ni shahidi juu ya yale tunayoyasema. Kapigwa chuo pale, Tumeelewana eh? Akapewa binti yule na akaingia kwenye kazi pale. Wale mabinti sasa ikawa ile kazi sasa ya kwenda kule kunyweshea wale wanyama sasa imefanya nini? Imekwisha. Kama mmoja aliosema hakuwa na mtoto wa kiume, alitamani aumozeshe yule mkwewe, alafu yule mtoto awe na mtoto wa kiume. Wewe ulisema ni mzee kocha eh? Kwa hiyo hilo pia likawa limemsaidia sasa wale mabinti hawatoki kwenda kule. Na hapa ndipo utakapopata picha kwamba wale mabinti kumbe walikuwa kwenda kule hawakulifurahia kuacha utulivu katika majumba, lilikuwa likiwatoa kama dharura kwenye nyumba zao, lakini wao siku zote walikuwa wakitamani kwamba labda apatikane mtu wa kutoka kwenda kupigana vikumbo na wanaume kule. Ndiyo maana walipoona yule bwana na sifa njema wakatamani aje pale nyumbani baba yao awe amemwajiri kusimamia mambo yale, kwa sababu sifa ya mwanamke, yani hii ndio asli ya mwanamke, ni utulivu katika nyumba. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, mtulizane wanawake katika majumba. Hii ina maana kubwa. Na angalia aya hii ilipokuwa imeachwa kwenye majumba yetu, wanawake walivyoacha kutulizana kwenye majumba. Leo ndiyo tumekuwa na watoto wa kichokoraa wengi, watoto sijui wa ibilisi, sijui watoto sijui wa nani, kwa sababu ile kazi ya asili ya mwanamke imeachwa katika majumba. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta shaba dhatul a'raq. Mwanamke ndiyo shule ya kwanza ya mtoto, na unapomwandaa mwanamke maana yake umeandaa taifa lote, kwa sababu mwanamke ndio mwalimu wa kwanza wa kila mtu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa kwanza ni mama yake. Hata mimi na wewe, mwalimu wetu wa kwanza ni mama yetu. Wafikia wakati baba yako amuita mama, mama kwambia huyo ni baba. Maana wewe ukaitwa mama wewe pia na mwanao, kwa sababu hajui kupambanua. Kwa hiyo mama pale siku zote baba, huyo ni kaka, huyo ni ndo mwalimu. Sasa wale wa kuambia watoto vile majumbani, huyo ni sio mama ni baba, huyo sio dada ni kaka, wote wenyewe wasema 50-50 sasa hivi, 50 kwa 50. Asubuhi dume la kaza mkanda wake, mke naye apiga dera lake, watu watoka nyumbani. Hapo paachwa, Mwenyezi Mungu atatawala kila kitu hapo, chochote kitakuwepo. Baba enda mashariki, mama enda magharibi. Karudi mapema, basi saa 10 mmoja ndo karudi hapo. Haya niliwahi kwenda yaona Dar es Salaam siku moja, katika mtaa ambao nilienda kidawa, nikawa nasimuliwa, naambiwa nyumba hii naonyeshwa watoto wadogo tu, labda wa darasa la 3 la 4, naambiwa watoto wa hapa baba atoka alfajiri na mama kachelewa ni saa 1 ndo atoka, hawarudi mpaka saa 12. Hawa watoto wameenda mpaka shule wamefukuzwa. Hawa watoto hapa mtaani, yoyote anataka kujifunza kupiga apiga hawa watoto, kwa sababu hawasikii, hawana wa kuongoza. Sasa wafikiria kutatokea nini baada ya hapo kwa watoto hao? Ni kuingia kwenye makundi ya uhalifu, kuingia kwenye wizi, kuingia kwenye ujambazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo. Lakini yote ni nini? Yote ni kwamba sasa siwezi kusema hali zimekuwa ngumu. Hali ni ngumu tokea zamani. Lakini tuache majukumu basi tuliobebeshwa kisheria eti kwa sababu hali ni ngumu. Mama atoka nyumbani, baba atoka. Yule ambaye hana baba wa kumtunza, huyu tuweza tukampa udhuru. Lakini yule ambaye yuko baba, basi ni kujipanga vizuri, mmoja akabakia nyumbani akalea vizuri wale watoto, kwa sababu watoto bila kiongozi hawaendi, mtoto yoyote. Kwa hiyo ilipoachwa ile wakarna fi buyutikunna, ikawa watu wote sasa ni mchaka mchaka, kinachotafutwa hakijulikani.
Maana mbio zote hizo kinachotafutwa hakionekani. Tumeelewana eh? Matokeo yake twaharibu watoto. Alafu sasa hivi kumeingia hizi sijui mnaita fiesta sijui nini hizi, ndio kabisa zimevuruga watoto. Kila sehemu kuna kijichumba kimeandaliwa watoto wadogo wadogo wanaingia humo mpaka
Game. Zile game au?
ndio hizo hizo
PS.
Watoto wanajifunza uuni kupitia vituo hivyo, lakini wazazi wako wapi wa kufuatilia hivyo? Mzazi yuko mjini, yuko sehemu fulani, watoto kule nyumbani wanaharibika. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Allah anasema kwa kumalizia, falamma qadha Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi turi naran qala li ahlihi mkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin au jadhwa minan nari la'allakum tastalun. Pindipo Musa alipomaliza ule muda, imekuja al-ajala bi alf wal lami lilahdi adhihni. Tumeelewana eh? Maana ni imeshatajwa twaijua ni miaka mingapi, ima 8 au 10. Baadhi ya mufasirina wanasema Musa alimaliza yote 10, alipiga akaimaliza yote 10. Na wazee wana busara sana, wazee wana akili. Hichi pia kilikuwa ni kipimo cha mzee Shuaibu kumpima mkwewe. Hichi pia kilikuwa ni kipimo. Je, huyu kuwa hapa bado ana fikra zile zile au ilikuwa uaminifu ule ni kupewa mke tu kashapata sasa hivi aweza kawa mjeuri? Maana alimwambia uweze ukapeleka 10 au 8, mimi nataka 8, lakini wewe mwenyewe una kama jitu la sasa lingesema mzee 8 ishafika bwana, naomba ruksa bwana. Lakini Shuaibu nani Musa yasemekana alimaliza yote 10, kwa sababu mzee anaposema jambo basi yeye ataka kule. Ataka kule. Unaona? Bwana kama una kazi cheza tu, hakuna neno bwana. Nitaenda nao mzigo. Wewe wasema mzee kasema niendelee na kazi. Kumbe mzee ataka kupime wewe. Mzee lete tu mzigo ndio nao. Bwana kama una kazi endelea. Mzee acha tu mimi nitaenda nao. Ajua huyu mtoto kafunzika, huyu ana adabu. Lakini wambwa bwana endelea na shughuli zako. Nishafika bwana nini? Wasema mzee mwenyewe kasema niendelee tu, kashafika. Ajua hakuna mtu pale. Hakuna mtu pale. Ndiyo mzee Shuaibu alivyoweka mtego kwa Musa kwamba mimi nitaka malipo yangu ya huyu binti yangu, mahari yake, nitaka miaka 8 tu. Fa in atmamta ashran fa min indika, ukikamilisha 10 hayo ni ya kwako wewe. Musa akaona huyu mzee huyu aweza baada ya kumaliza muda wangu akamwambia bwana, kazi yangu imekwisha na ujira wako umekwisha, haya binti yangu mwache, nenda zako. Akaona nipige 10 yote nimalize. Falamma qadha Musa al-ajala, pindi Musa alipomaliza ule muda, wasara bi ahlihi, na kusafiri pamoja na mke wake na watu wake, anasa min janibi turi nara, aliona pembezoni ya mlima Turi, aliona moto ukiwaka. Qala li ahlihi, akasema kuwaambia watu wake au mke wake. Katika lugha ya Kiarabu ahal inatumiwa kwa mke bimaana zauja, wa ahal hutumiwa kama jamaa minan nas. Tumeelewana eh? Na mwanamke anaitwa ahali kwa sababu wanasema wenyewe mwanamke anamuhudumia mumewe katika kazi ambazo zaweza kufanywa na watu wengi, lakini yeye mwanamke anazifanya peke yake. Mwanamke ameitwa ahali katika lugha kana kwamba anawakilisha zile kazi zote anazomfanyia mumewe katika huduma, ni kazi za kufanywa na kundi la watu, lakini yeye anazifanya, anamfulia, anampikia, sijui anamsafishia nini, anamlelea watoto, anamwehengahenga na mengineyo, bali na zaidi anamfanyia yale ambayo hawezi mwanamume huyo kufanyiwa na mtu mwingine yoyote katika almuashara waljimaa. Kwa hiyo amebeba ile sifa ya ahli. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema qala li ahlihi, Musa akasema kumwambia mkewe, kwa maana ya ahli kwamba ni mke.
Ustadh, ina maana katika hii miaka 8 10 hawakupata mtoto yoyote?
Naam.
Au wafasiri wamesemaje?
Yani Qur'ani yataja lile lililokuwa na muhimu katika dawa. Tumeelewana eh? Kisa hiki anasimuliwa Mtume wetu Muhammad ili ajifunze katika njia za uvumilivu na kueneza dawa, kana kwamba anaonyeshwa mwenzie Musa namna alivyo. Kwa hiyo kutajwa kwamba Musa alipata watoto wangapi au kufika njiani mke wake alijifungua haisaidii kwenye dawa, ndio maana ikutajwa hiyo, wala haisaidii katika kumfahamisha Muhammad uvumilivu. Tumeelewana eh? Ndio maana hayo hayakutajwa kwenye Qur'an. Ala kulli hal, lakini wapo wanaosema ahli kwamba Musa pamoja na mkewe walikuwepo na watumishi na watoto wao. Tumeelewana? Ndio maana hata kwenye fiili mbele yake imekuja imkuthu, haikuja imkuthi kwa mukhatabati, imekuja kwa jamu umkuthu, kaeni hapa, subirini hapa, inni anastu naran, hakika ya mimi nimeona moto, la'alli atikum minha bikhabari, nataraji mimi kuwajia na habari kutoka kwenye huo moto, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa kiza, ilikuwa ni usiku wa baridi. Tumeelewana? Hawajui wanakokwenda wala wanakotoka. Kwa hiyo wakahisi kwamba pale kwenye moto huenda nitakuta watu watatuonyesha njia. La'alli atikum minha bikhabari, nataraji nitawajieni nyinyi na habari, au jadhwa, au naweza nikawajia na kijinga, minan nari, cha moto, la'allakum tasalun, ili mpate kuota, kwa sababu ni baridi hii. Tawajia na habari kwamba tushike njia hii twende hivi, au jadhwa, au nitawajia na nyinyi na kijinga cha moto, la'allakum tasalun, ili mpate kuota baridi au kuota moto huo. Falamma ataha, pindi alipoufikia moto huo Musa, nudiya min shati alwadi alaymani, ndipo alipoitwa kupitia pembezoni ya pembe ya kulia mwa bonde. Hapa kuna irabu ya al-ayman. Ni ipi irabu ya aymani hapa? Al-aymani irabu yake ni nini? Nani anaweza kutusaidia? Falamma ataha nudiya min shati alwadi al-aymani, ma irabu al-aymani? Hal minkum rajulun rashid? Na wachokoza watu. Naam, mzee Sakasaka, tutilie irabu hapa.
Upande wa kulia, upande wa kulia kwake.
Upande wa kulia kwake. Nani huyo? Ndio irabu hiyo. Mzee Sakasaka asema irabu yake hapa ni upande wa kulia wa Musa.
Ustadh,
Naam.
yeye tukaja kuanzia kesho hii tukaitafuta irabu, labda tukaiona
Mimi nataka sasa hivi, kesho ya nini tukifa usiku? Hapa hapa kieleweke. Ala kulli hali, ngoja niwasaidie. Al-ayman ni sifa au naati ya shatii. Tumeelewana eh? Ni sifa au naati ya shatii. Swali waweza ukajiuliza, mbona al-aymani ina alif na lamu na shatii haina alif na lamu, na tumeambiwa kwamba wanatu yatba'u al-man'uta fi tankirihi wa ta'rifihi wa tadhkirihi wa ta'nithihi. Mbona hapa zimetofautiana? Waweza ukajiuliza hilo.
Hilo ndo maana likanipa mtihani.
Ndio maana likakupa mtihani.
Kama ingekuwa hii shati ingekuwa ni alif na lam, ningejua hii ni naati yake.
Asante.
Hii ya huku nyuma imekosa alif na lam kwa sababu ni mudhafu. Alwadi mudhafun ilayhi, na mudhafu siku zote hapati alif na lam, mudhafu ilayhi ndio anapata alif na lam. Tumeelewana eh?
Hii imedhibitiwa kwenye nini hapa? Isha.
Shati alwadi, ukingo wa bonde, ukingo wa bonde. Atikisha kichwa Sheikh. Ala kulli hal, falamma ataha, pindi alipoufikia moto huo Musa, nudia, aliitwa mishati alwadi alaymani, kutoka ukingo wa kulia wa bonde, fil buqati almubaraka, katika kawanda lililobarikiwa, katika sehemu iliyobarikiwa, minashajara, katika mti. Aliitwaje? Aya Musa, aliitwa hivyo, ewe Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika ya mimi ni Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Alisikia sauti hiyo ikitoka, aya Musa, ewe Musa, inni ana Allahu, hakika ya mimi ni Allah rabbul alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Wa an alqi asaka, akaendelea kuambiwa na itupe chini fimbo yako. Falamma raaha tahtazu, pindi alipoiona inatingishika tingishika, kaannaha janu, kana kwamba ni nyoka. Wala mudbiran, aligeuka nyuma, wala yuaqib, na wala hakugeuka tena kule anakotoka. Wala mudbiran, aliondoka na kugeuka, wala yuaqib, na wala hakurudi tena kule anakotoka. Ya Musa, aliitwa tena, ewe Musa, aqbil, elekea huku, wala takhaf, na wala usiofu, innaka minal aminin, hakika ya wewe ni miongoni mwa waliokuwa salama. Naam, inshallah, kwa sababu kisa hiki kinaendelea, nafikiri kesho tutakujaanzia hapa katika mtiririko wa kisa hiki na sura hii. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na baraka zake atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.